Ya, ebane, call me Big Boy Jijolino Silence aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo nipo sehemu inaitwa E-Day location ambako nimekutana na Deck Real akiwa anatengeneza mazingira, nikaona sio kwere, ngoja nipite naye kama hivyo hivyo alivyo. Tutapiga story na tunashare vitu vingi ambavyo vinapitika hapa location, ikiwepo na story kuhusiana na life yake yeye mwenyewe. Oya, ni gani?
Safi.
Kama kawa Mishe zinaenda.
Kama kawa. Mule mule.
Naona upo cool sana hapo, tumekukuta kwenye mazingira ambayo huzoeleki watu kukuona kama hivi. Ni cause upo kazini au ni kwa sababu umeamua kukaa hivyo leo ukiwa mazingira ya home?
Hamna, nipo kazini, nimekuta nipo kazini kabisa, nafanya kazi. Nafanya kazi ya kurekebisha mazingira yangu hapa nyumbani.
Sawa. Location hii ambayo tumekuta hapa kwako, kuna watu wengi ambao wapo, ni kitu ambacho kinakuhusu wewe au ni kitu ambacho kinawahusu watu wengine, lakini wewe ni kama msimamizi wa location?
Mimi ni msimamizi wa location. Location ni nyumbani kwangu, lakini kuna watu wameomba washutie hapa. Wamelipia hela. That's why niko hapa na naangalia mazingira, lakini pia naendelea kurekebisha mazingira yenyewe.
Sawa. Nilikuwa na hope kwamba nitakuta ile swimming pool leo pia ipo hapa. Vipi kuhusiana na hiyo swimming pool ambao sometimes niliona kuna watu wameposti video clip ikiwa hapa. Je, ipo au ilikuwa ni kitu kingine ambacho ulikuwa umekiandalia tu mazingira, lakini ulikuwa haupo sehemu hii ambao ni hapa?
Swimming pool ipo. Isipokuwa tu ambao umekuja kushuti leo hawajalipia swimming pool. Uwepo wa swimming pool kuonekana. Yaani mpaka swimming pool inaonekana mwanangu, lazima ulipie.
Okay.
Lazima ulipie.
Sawa. Kuna watu wanasema kwamba you the first, wewe ni msanii wa kwanza kuwa na swimming pool hapa, na nikaona pia we mwenyewe umekuja kwenye social media zako ukajinadi kwamba mi nimefanya kitu cha tofauti sana. Utofauti wako na wale wengine uko wapi?
Nafikiria parefu. Nafikiria parefu sana mzee wangu. Mimi ndo msanii wa kwanza kuleta bodaboda, pikipiki ndani ya kutembelea. Sawa? Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Nimechukua pikipiki ya kutembelea. Yaani msanii anatakiwa kutembea kwa mguu. Na msanii sio kubebwa kwenye pikipiki. Lazima nikafikiria no, kwa nini msanii asilete usafiri binafsi? Nimekuwa msanii wa kwanza kuleta huo. Watu wasanii wengine wamefuata nyayo sasa. Kasema sio mbaya, okay. Kufuata nyayo fresh, ngoja niwaonyeshe kitu kingine ambacho mtashindwa kufuata nyayo.
Okay, ukanunua
Chukua bodaboda, swimming pool.
Nunua bodaboda na wasanii wengine wakawa wamenunua pia, si ndio? Kukawa kama kuna mabishano kwenye social media kuhusiana na swala hilo, kila mmoja anajinadi. Wewe kwa upande wako, baada ya kuona watu wanajinadi kwenye kitu ambacho wewe tayari ulikuwa ushakifanya, ulichukuliaje kitu?
Ah, kujinadi huko kila mtu anaweza kujinadi, ni swala la kawaida. Yaani kila mtu kujinadi ni swala la kawaida sana. Isipokuwa tu unajinadi, je, una uwezo wa kujinadi, una vithibitisho vya kujinadi? Kwa sababu kuna mtu anaweza kafika, oh, mimi na hela, mimi na nini? Una hela uko kambini? Ndio kithibitisho. Mimi kuna kipindi watu wasema nina hela, of course nilikuwa na hela kweli, nilikuwa na hela nazo kwa sababu gani? Nisha kuishi Kigoma mjini, nikapanga na timu. Sio, unaelewa?
Midoshi.
Midoshi. Midoshi ilikuwa iko wapi mwanangu?
Ah, town.
Ilikuwa town, eh?
Eh, town.
Miaka 3 nimepanga hapa nalipia kodi mwanangu. Sio kitu ambacho ni easy. Nimetoka hapo nikahamia Dar es Salaam na timu. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani watu wameingia gharama. Yaani watu wanalipia yani. Sasa ukiwa hapa kambini unaanza mziki hapa hapa, hujawahi kupanga popote, hujawahi kusafa kulipia maji, hujawahi kulipia umeme huku, hujawahi kulipia nyumba, hujawahi kulipia takataka.
Hujui kulipia Sawa.
Takataka inalipiwa mwanangu, sio wewe tu kwamba unatupa tupa tu.
Eh, of course.
Sasa hapo wasanii wenu wanatupa tupa tu, yani hawajui kama takataka inalipiwa, hawajui kama umeme unalipiwa, hawajui wao wajua sola, tukishana zake sola, beti hapo inverter fresh. Kuna wengine hata hawana hata inverter.
Wewe unafikiri kwamba wale ni wasanii wetu au ni wasanii wenzako ambao wote mpo kwenye industry ambayo ni moja?
Wasanii wenu, mimi sipo kwenye industry moja na wasanii wa kishamba mimi.
Kwa unawaita wao washamba. Wai ni washamba na wewe ndo mjanja wa town.
Mimi sisha kufanya vitu ambavyo vya msingi mwanangu. Sisha kufanya vitu vya kuonyesha kwamba hivi ninavyofanya ndio usanii. So kama nipo hapa nipo kwa malengo. Kama ni muziki sipo hapa kwa sababu ya muziki.
Sawa.
Kama ni muziki nishafika hadi Wasafi. Nishafika wapi Clouds, nishafika TV, nishafika sijui vitu gani. Yaani nishafika EFM. Sio, umeelewa?
Okay.
Nishafika kwenye TV zote za Dar es Salaam ambazo ni kubwa, TV kubwa za Afrika ambazo zinaangaliwa duniani nzima. Sasa wanaambia masuala ya kusema kwamba wewe ni msanii mkubwa una hela. Unajua kufika hadi Wasafi kufanya interview.
Oa, mimi na feel kuna mtu anaambiwa kitu kama hichi, kuna mtu ambaye ashafeli kwenye harakati au ndo kwanza anajitafuta. Dick Real anakuchamba au anakuchana, we ni mshamba afu hujui kuishi na watu vizuri. Takuja kwako na uweze kufunguka. Kama una feel kwamba hichi ambacho yeye amekiongea kimekufika vibaya kwa upande mmoja ama upande mwingine, basi tutakuja kwako. Njoo hapa Mauzo Classic TV, tutapiga interview na wewe na uweze kufunguka kama kawaida. Tumeona umetoa hit song ambayo ilikuwa ni Opa, si ndio? Na imefanya vizuri kwenye platform zote, si ndio? Tutarajie kitu gani kingine after Opa?
After Opa, kuna project inakuja ambayo ni video ambayo nimefanya na Emoda. Inaitwa Nauliza. Hiyo ni moja kati ya ujumbe mzito sana ambao watu wanatarajia kusikiliza. Yes. Kwa hiyo tunatarajia kwamba video inakuja.
Inakuja.
Nafikiri next week.
Okay. Tuliona baada ya kutoa sijui Pole Goma, si ndio? Tuzungumzie Pole Goma. Kuna watu ambao wanaishi Kongo, aidha ndugu zetu ambao walitoka kwenye mazingira haya wameenda kwenye nchi za watu wengine, si ndio? Wamepongeza sana ile kazi na ku congratulate kwa kile ambacho ulienda kukifanya. Kwa upande mmoja ama upande mwingine, comment zao zimejenga nini ndani ya moyo wako?
Kwanza kabisa zimeonyesha kwamba nimefanya kazi kubwa sana. Nimefanya kazi kubwa sana na kazi imepokelewa vizuri sana. Ukiangalia kwenye social network zangu zote ambazo natumia katika kupromote muziki wangu zimeenda sana. Facebook imefika hadi K500 na zaidi. Na karibia K600 kule viewers. Likes ndo usiseme, comment ndo usiseme, yani hizo share ndo usiseme. Ile ni kazi kubwa sana. Niseme tu kwamba rais ameipokea. Rais imefikia rais. Yaani mpaka umefika zile like, comment na nini. Rais ameipata ile kazi. Na wanagoma wote walipata ile pole ambayo nimewapatia.
Sawa.
Yeah.
Nitamzungumzia mtu mmoja lakini namweka kwenye interview yako kwa sababu imebidi niulizie kitu kama hichi, kwa sababu ametoka kufanya collab ambayo ni nzuri ambayo inaitwa Tommy Ness, ndio? Na akawa amemshirikisha H Baba. Labda kwa upande wako tutegemee Diki na mwenyewe atatoka nje kuweza kufanya collaboration na wasanii wengine ambao ni wapya au wasanii ambao wanafanya vizuri kwa nchi ya Tanzania?
Labda niulize. Kwani hiyo collab ni mpya kwangu? Au huyo msanii ni mpya kwangu?
Hapana.
Nishafanya naye. Kwa kitu cha kufanya naye kama vile kwenda kupita pale pale anapopita mimi. Nishapita na H Baba kitambo sana. Tena kipindi ambacho yupo hot sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni kama tukuite legend ambayo unatengeneza njia kwa ajili ya watu wengine au tukuchukulie kwenye level ile ambao wao pia wanataka kuchukulia?
Yoyote vile ambayo inawezekana, lakini ukweli lazima useme kwamba mimi ni legend ambao watu wengi wanachukua njia. Kwa sababu kama nimenunua hicho wananunua, nimefanya hicho wanafanya, nimeenda huko wanaenda huko huko, nimeenda kuomba collab kwa fulani wanaomba collab huko huko, na maana lazima ukweli uongee kwamba madogo mbona wanafuata nyayo za jamaa. Kwa ukweli lazima useme, yani sitaki kuongea sana isipokuwa tu labda ukweli ule ambao mnaojua nyie ndio muweze kuuthibitisha labda kwa jamii.
Sawa. Bana, ili mtu apate location hii hapa inagharimu kiasi gani?
Inategemea. Kwa sababu hapa kuna namna fulani unataka wewe ipambwe vipi yani. Unaona? Kuna mapambo yao, kuna mapambo yako wewe unataka wewe yaonekane. Unakuja mapambo yako au unataka sisi tukwambie. Kwa hiyo bei inategemea na vile ambavyo unataka location yako ionekane. Kwa sababu kwa mfano hizi bati za juu zimepigwa blue. Na mianzi hapo imepigwa blue ya chini ya.
Nimeona, yeah.
Hiyo round ya chini imepigwa blue. Unaona wewe hutaki rangi. Unataka njano njano. Unataka white white. Ni gharama pia unajua. Lazima ugharamikie mwenyewe then tuongee bei ya kuja kushiriki. Lakini kuna gharama ile kwamba sisi tunagharamia sisi. Wewe unakuja kushoot. Kwa hiyo inategemeana na vile unavyotaka wewe.
Sawa. Dick, nakwenda kumalizia neno moja kwa mashabiki zako ambao always wanakuwa wakisupport kazi zako, si ndio? Na mashabiki zako ambao wanakuwa wakikuangalia kupitia Mauzo Classic TV.
Napenda sana mashabiki zangu. Ni watu ambao wanasupport sana vya kutosha na wanahakikisha kwamba mimi nimebaki kuwa Diki yule yule. Toka nimeanza muziki. Mashabiki ndio wanafanya mimi nisizime. Sio mimi. Ni mashabiki ndio wanafanya mimi nisizime.
Mimi napenda sana kuwapatia mashabiki zangu impact kubwa sana. Lakini pia nawapenda na waendelee kusubscribe, kulike na comment kwenye channel zangu zote. Ya, lakini pia mashabiki wa TV yetu hii pendwa waendelee kusubscribe, kulike na comment na kulike ili kuwao kwanza kupata kabisa update ambazo zinaendelea kupanda kila siku.
Okay, mi niseme asante kwa time yako, si ndio? Ya bana, mi nilikuwa napiga story na Decky Real, mtu ambaye ni mnyamwezi sana, amefanya kazi nyingi na videos nyingi, ambaye anafanya mziki wa hapa kati kuwa very proud kutokana na kile ambacho yeye amekuwa akikifanya always. Niite Jijolino Silence, aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Usikose kusubscribe, kulike na comments. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa Mauzo Classic TV. Nyuma kamera ninaye Joe Modo ambaye always ananifanya niweze kung'aa kama hivi nilivyo. Tukutane next time. Ciao.